Naam, bwana, mambo vipi? Na leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni BABALEVO. BABALEVO bwana ni shabiki wa Yanga. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba BABALEVO ni shabiki wa Yanga wa muda mrefu, amekuwa akishabikia Yanga for a really long time. Sasa kitu ambacho amekizungumza jana BABALEVO, lakini sio tu kwamba amekizungumza, lakini vile vile kuna baadhi ya video ambazo zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha BABALEVO akiwa hajaridhishwa na baadhi ya matukio ambayo yakiwa yanaendelea pale jukwaani au pale uwanjani siku ya Mkapa katika siku ya kilele cha siku ya wananchi. Ambapo moja kwa moja kati ya vitu ambavyo wadau wamevizungumza ni kuhusiana kwa, no, sio kitu ambacho wamezungumza wadau, ni kitu ambacho amekizungumza yeye mwenyewe BABALEVO. BABALEVO bwana amedai kwamba kuna msanii ameharibu siku ya wananchi. Hiyo amezungumza yeye mwenyewe BABALEVO kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweka official post kabisa ambayo mpaka sasa hivi bado ipo na haja turn on comment hata kidogo, ameacha comment watu waje waweke maoni yao. Na pia vile vile kuna baadhi ya page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho amekisema BABALEVO kuhusiana na show ambayo imetokea pale siku ya wananchi siku ya jana Jumapili tarehe 4. Umeona bwana, mwezi huu hapa Agosti. Bwana, kitu ambacho amekifanya BABALEVO ni kwamba BABALEVO ameandika hivi kwamba kuna msanii katuharibia siku ya wananchi. BABALEVO ameandika hivyo tu alafu akanyamaza. Ambapo wadau wengi sana huko wamehisi kabisa kwamba BABALEVO hapo alikuwa anamzungumzia HARMONIZE, kwa sababu HARMONIZE ndiye mtu ambaye alikuwa ana perform siku ile ya wananchi, na tunaelewa kabisa kwamba HARMONIZE na BABALEVO kidogo haziivi kwa namna moja au nyingine. Ni watu ambao wana history, ni watu ambao walishawahi kugombana, walishawahi kupigana kabisa. Lakini pia vile vile ni kwamba HARMONIZE na BABALEVO hawana maelewano mazuri sana, kwa sababu HARMONIZE yeye kama HARMONIZE kidogo haelewani na BABALEVO, na BABALEVO tunaelewa kabisa kwamba ni mtu ambaye yuko very close na Diamondplatnumz, na Diamond mshindani wake mkubwa ni HARMONIZE. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina make sense kwamba BABALEVO hawezi akawa anamkubali HARMONIZE hata kidogo. Lakini sasa jambo ambalo limehappen ni kwamba hawa wote wanakutana katika timu moja, kwa sababu wote hawa ni mashabiki wa timu moja. HARMONIZE na BABALEVO ni mashabiki wa timu moja. Lakini ndio hivyo sasa, katika siku ya wananchi BABALEVO alikuwepo pale pale uwanjani na HARMONIZE naye pia alikuwepo pale akiwa na perform, na ndio maana BABALEVO akaja akaweka posti kwamba kuna mtu ameharibu siku ya wananchi. Juma Lokole amekuwa ni wa kwanza kabisa kuja kucomment katika page ya BABALEVO baada ya BABALEVO kuandika hivyo. Juma amekuja hapa ameweka emoji za kucheka. Huyu hapa anaitwa Bongo Trend ameandika kwamba utopolo pendaneni bwana na sapotianeni nyinyi kwa nyinyi. Kwa mtu amekuja kuambia hivyo. Kwa mtu anasema kwamba mulika tochi mulika. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema BABALEVO unashangaa shangaa tu na pua lako. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anaitwa Kim Kiando, huyu ni digital department head of digital department pale Wasafi, yeye ni shabiki wa Simba. Amekuja hapa amecomment katika page ya BABALEVO baada ya BABALEVO kusema kwamba kuna mtu ametuharibia siku ya wananchi. Kim Kiando amesema kwamba mkubaliane tu basi nyinyi ni utopolo tujue. Kwa mtu kusema kwamba bwana ni bange bange tupu, alafu ni mtu mzima yani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu ambaye amekuja amecomment ameandika kwamba ubaya ubwela. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyo atakuwa tu ni HARMONIZE bila shaka. Kwa mtu anasema, kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba poor performance kwa kweli, huyu anaitwa Mama B na G ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwa tatizo HARMONIZE ndo aliyefanya hayo mambo. Umeona? Kwa mtu anasema bwana wewe BABALEVO huna lolote, una roho mbaya tu. Unamwambia washa taa kamera, umebaki tu umezubaa. Kwa mtu ameandika hivyo. So kuna watu wengi sana hapo wameelewa kabisa kwamba BABALEVO bwana kitu ambacho amekiandika hapo moja kwa moja kilikuwa kinamuhusu HARMONIZE, akidai kwamba alichosema yeye kwamba kuna mtu ametuharibia show siku ya wananchi. Hapo watu wakawa wameshaelewa kabisa hapa bwana BABALEVO alikuwa anamgusia HARMONIZE kwamba HARMONIZE ndiye aliyeharibu show. Na sio tu kwamba labda ni BABALEVO pekee, kuna watu wengi tumeona wameanza kuzungumzia hiyo issue. Kuna hizo rumors ambazo zimeanza kusambaa chini chini kwamba HARMONIZE ni msanii ambaye ana nyimbo kali. Yaani nyimbo ya HARMONIZE ile ya Yanga ni moja kati ya ngoma kali sana kuwahi kutokea.
Lakini kwenye swala la delivery, yani jinsi ambavyo alivyoiwasilisha pale siku ile ya performance siku ya wananchi, imekuwa ni tofauti ambavyo na vile ambavyo watu walikuwa wanatarajia kwamba vibe litakuwaje, kwa sababu ni wimbo ambao Harmonize ameuandaa. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanatarajia kwamba siku ya wananchi bwana, show ingekuwa ni kali sana, ukizingatia kwamba Harmonize ametengeneza nyimbo nzuri mno. Kwa hiyo expectation zao zilikuwa ziko juu mno, yani watu walikuwa wana expect kwamba show itakuwa ni ya ajabu sana, lakini at the end of the day ni kwamba show imekuwa tofauti. Sababu ya hayo yote kutokea ni kwamba tukianza kuangalia kwanza tokea Harmonize wakati anaingia stejini, tunaanza kuelewa. Lakini pia inaweza ikawa inatokana na kwamba Harmonize alikuwa ameumia mguu, umeona? Yani issue ya Harmonize kuumia mguu pia inawezekana ikawa imechochea swala la vibe wakati Harmonize ana perform limekuwa liko chini. Huenda ni kwa sababu ya hiyo sababu ambayo tumeipata za ndani kabisa kwamba Konde bwana alikuwa ameteguka mguu mmoja wa kulia. Na hata ukiangalia tu show yenyewe jinsi ilivyokuwa ni kwamba Harmonize wakati anapanda stejini bwana aliingia akiwa anatembea. Umeona? Kwa kawaida tumeshazoea kwamba wasanii wengi sana wakiwa wanaingia stejini kuperform, kama Alikiba siku ya Simba Day yeye aliingia na gari, Harmonize aliingia tu kawaida kabisa, alikuwa anatembea taratibu kabisa. Umeona? Kwa kawaida hata Diamond pia akiwaga katika show kama hizi, kama nakumbuka performance ambayo alifanyaga Diamond katika siku ya Simba kipindi kile na Haji Manara akashuka na helicopter, tulimuona Diamond akiwa anakimbia sana. Umeona? Diamond alikimbia sana yani katika ile show. Lakini Harmonize hatukumuona akiwa anafanya hivyo vitu, na watu wakawa wamesha note kwamba ni sababu ya maumivu ya mguu. Hizo ni habari za ndani kabisa. Umeona? Lakini tukirudi kwenye point ni kwamba ukiachana tu na kwamba Harmonize aliingia akiwa anatembea katika show hiyo, ikapelekea kwamba show ikawa iko doro, yani watu hawakuwa na vibe la kutosha kama the way ambavyo tulivyokuwa tuna expect kwamba Harmonize ametengeneza bonge moja la track kwa ajili ya Yanga, alafu show iwe vile. Kitu kingine ambacho tumenotice kutoka kwa Harmonize ni kwamba wakati anapanda jukwaani, DJ wake, official DJ pale, DJ 7 bwana, ndo alikuwa DJ wake siku ile, na 7 badala ya kupiga nyimbo hii mpya ya Yanga ambayo Harmonize ameitoa juzi, ambayo ndo nyimbo pendwa sasa hivi ya klabu ya Yanga, 7 akapiga nyimbo ya Tabu Ley. Umeona? 7 alipiga nyimbo ya Tabu Ley. Hicho pia ni kitu kingine ambacho kilikata vibe kabisa pale stejini. Wakati Harmonize anataka kupanda on stage bwana, 7 akagonga nyimbo ya Tabu Ley, kitu ambacho Harmonize alikuwa na hype, akamwambia kabisa pale 7 drop that thing. 7 akapiga ngoma ya Tabu Ley, kitu ambacho watu wakabaki mdomo wazi, imekuwaje tena anapiga nyimbo ya mwaka jana wakati tulikuwa tunategemea kwamba Konde ataanza kuperform na nyimbo yake ile ile ambayo tulikuwa tunaitegemea, nyimbo ambayo ameitoa hivi karibuni. Umeona bwana. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana ambayo yamepelekea show ya Konde Boy kuwa vile ambavyo imekuwa, kuwa vile tofauti na watu ambao walikuwa wana expect kwamba itakuwa. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyokuwa bwana. Mambo kidogo hayakuwa moto kama ambavyo tulikuwa tuna expect. Umeona? So all in all, ukiachana na hayo, vitu vingine vyote vilikuwa on point. Harmonize aliperform vizuri tu, lakini situation ambayo ilifanya watu wakatike mudi ni kwamba hiyo ngoma ya Yanga unaifungaje ndio watu walikuwa wanategemea kwamba ndio itaanza, lakini baadaye alivyokuja kupewa nafasi 7 ya drop that thing, watu wakadhania kwamba 7 atadondosha nyimbo ile mpya. Watu walitegemea kwamba nyimbo atakayodondosha 7 itakuwa ndo ile, lakini ikawa ni nyimbo nyingine kabisa tofauti ya mwaka jana Tabu Ley. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unaizungumziaje kwa ujumla nyimbo, unazungumziaje kwa ujumla show ya Harmonize siku ya wananchi? Unaungana na BABALEVO, unaona kwamba show ilikuwa kali? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.